Almakhariqu ni nini? Almakhariqu alumuru alkhariqatu lilada, mambo ambayo yako kinyume kabisa na kawaida. Anaweza mtu pengine akasimama juu ya anga, hilo jambo liko kabisa kikawaida ya kibinadamu, hawezi kusimama juu ya anga hivi hivi, isipokuwa kutakuwa na jambo ambalo wala yaqdiru alaiha, au kupita mtu kwenye maji au kupaa kwenye anga, wala yaqdiru alaiha illa Allahu, na jambo hilo ambalo hawezi kabisa kulifanya isipokuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ampe mja wake, minal atqiyai, lakini katika watu ambao waliowema. Labda we huyo mtu mwema asiwe na alama uchawi, anamwabudia Mwenyezi Mungu sana, anajikurubisha kwake, asiwe ni kohani, huyu huenda akawa anayo nafasi kama hiyo. Anaweza Mwenyezi Mungu kumpa baadhi ya makarama kuonyesha kwamba ni miujiza kwake, kama alivyofanya na mambo hayo na Mwenyezi Mungu inda Isa alayhi salam, kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Isa, min ibra'il akmahi, katika kuwaponyesha wale ambao mabubu, vipofu, akimpangusa tu basi mtu anaona anakuwa mzima kabisa. Wa ihya'il mauta, na kuwafufua watu ambao tayari washakufa biidhnillahi, lakini anamfufua kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Mtu ashakufa, basi Nabii Isa anakwenda pale, anafanya mambo yake, anamfufua kiumbe Mwenyezi Mungu, anakuwa mzima kabisa. Hayo ni katika mambo ambayo amepewa Nabii Isa kuwa kama miujiza kwake. Kwa mwingine yoyote hawezi. Hata hawa wanaodai kwamba wao ni wachungaji wana uwezo wa kuwafufua watu, ana uwezo mtu kilema akamfanya kuwa ni mzima, ni waongo kabisa. Mpeleke mtu mgonjwa, atakwambia sasa amechelewa huyu, muda umekwisha. Kumbe hamuwezi kabisa. Wale wanaokwenda wanakuwa ni wazima kabisa, isipokuwa wanachokifanya ni kwamba wanaekti, washapewa kibunda cha pesa. Ukija pale unakuwa kipofu, ukija pale unakuja kilema, hakadha. Basi anapewa maneno mawili matatu, haya sema kwa jina la Baba, basi utamwona anapanguswa pale, halafu anainuka mzima. Huu ni uongo kabisa, wanababaisha wale ambao si wasomi katika dini yao. Lakini mpeleke mtu mzima uwaone, atakwambia sasa muda umekwisha na sisi hatuna time na tunakwenda mbali. Kumbe ashajua kwamba huyu hamwezi, hawana uwezo huo, kwa sababu aliyekuwa na uwezo huo yule ambaye amepewa miujiza Nabii Isa, wama atahu Allahu, na yale ambayo amempa Mwenyezi Mungu li Muhammadin, kumpa Muhammad, min almu'jizati, katika miujiza, allati, miujiza ambayo adhamuha, mikubwa katika miujiza hiyo, hadha alquranu alazim, Qurani hii ambayo aajaza albashariyata kullaha, imewashinda viumbe wote kabisa, hakuna aloleta mfano wake, kuanzia majini na binadamu hawawezi wakaleta mfano wa yale ambayo amekuja nayo Nabii Muhammadi. Ama ma jara, ama yale ambayo yametokea khariqul ada, ambayo yako tofauti kabisa na maumbile, mazingira ya kawaida, ala yadi abdin salihin, lakini apita kwa mtu, kwa mkono wa mja ambaye mwema, taqiyin mu'minin, mchaji halafu muumini. Fahadha yusamma, haya kwa hakika anaitwa karamatun min Allahi, haya ni makarama ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu, na mara nyingi akishajigundua hivyo anajificha mtu, hawezi kujitokeza hivi hivi kwa sababu watu watamwabudia. Wanazushwa watoto wadogo kabisa, halafu wanaambiwa usharifu bana, watu wanamiminika, yanawekwa machupa drop ya maji, anaambiwa mtu akatake baraka pale, 100,000, mtu aichukua chupa ya maji ya drop ya kawaida, anachukua pale, ananunua. Kwa sababu gani? Kwa sababu yamesomewa na Shekhe Sharifu. Nani alokwambia? Basi mtoto mdogo kabisa. Basi kwa hakika mambo haya makarama, ili ya makarama yatoke min abdin salihin, kwa mja aliyemwema, taqiyin, awe mchaji, mu'min, tena awe mu'min. Hapo akimpa Mwenyezi Mungu baadhi ya mambo, basi inakuwa ni makarama.